Taveta vinatajwa kuendelea kuimarika. Mkuu wa elimu eneo hilo Justin Jillo akisema hii ni kutokana na uhusiano mwema kati ya sekta ya elimu na uongozi wa kisiasa, huku wito ukitolewa kwa vijana ya eneo hilo kujiunga na vyuo anuwai ili kujipa ujuzi wa kujiendeleza kimaisha. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Viongozi wa kisiasa eneo bunge la Wundanyi wakipongezwa kwa juhudi zao za kuendeleza kuboresha elimu katika eneo hilo. Wito unatolewa kwa vijana vile vile kuendeleza elimu katika chuo cha kiufundi cha Taita Taveta, ambayo ni chuo cha kitaifa, kuweza kujipatia ujuzi hasa elimu ambayo imeanzishwa mpya ya elimu ya uchimbaji ama ya masomo kuhusu masuala ya madini, ikizingatiwa kaunti ya Taita Taveta sehemu nyingi zina shughuli za uchimbaji wa madini.
Katika eneo la Taita kiwango cha elimu kimeanza kupanda, lakini tulivyokuja hapa miaka 5 iliyopita hali ilikuwa ngumu sana na viwango vilikuwa chini, lakini with the effort ya proper staffing ambayo inaendelea vizuri, tunaona kwamba mambo ya elimu yanaboreshwa na pia haswa priority ya our political class ambao wanasaidia na mambo ya bursaries imesaidia kusustain watoto katika shule na ubora wa viwango vimeanza kuinuka. 5 years ago quality grades were 90, 94, but now you are talking about 480 in a span of 5 years.
Dean of Students Taita Taveta National Polytechnic. Leo tumekuja kushirikiana na Mbele Foundation katika uhamasishaji wa jamii kulingana na mambo ya elimu. Area hii ya Kishushe ni area ya uchimbaji wa madini. Pale kwetu shuleni tuko na courses za kusaidia upande huo. Specifically tuko na course inaitwa Gemology ambayo kwa sasa inapatikana Taita Taveta National Polytechnic peke yake Kenya mzima. Ni course mpya na ambayo tunaipigia debe ili wananchi wa area hii hasa ambapo wanafanya madini na area zingine kote nchini waweze kuja waweze kupata elimu, wapate uhamasisho na ujuzi zaidi katika area ya madini.
Mimi ni HOD Guidance and Counseling katika chuo cha Taita Taveta National Polytechnic. Kuongeza tu mambo ambayo mwenzangu ameongea. Shuleni pale tuna kitengo kinaitwa Women in Technical Education and Development ambao tunahimiza wasichana kujiunga na STEAM courses, kufanya hizo STEAM courses ambapo wakifanya wanaweza jiajiri wao wenyewe ama wanaweza pata kazi kwa haraka. Kwa hivyo tunawahimiza wasichana wetu wakimaliza form 4 waweze kuja pale waweze kujiunga na chuo chetu cha TTNP.
Na ndizo kauli zao, na sasa kilichosalia basi ni bidii, bidii ya vijana na wale ambao wana nia ya kuweza kuingia katika sekta ya uchimbaji kupata elimu hiyo. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.